Baraza la leo lilikuwa linahitimisha au linapokea rasmi taarifa ya CAG 23-24. Na katika ile taarifa kitu kikubwa tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata hati safi. Kwa hiyo tunapongeza kwa ujumla waheshimiwa madiwani, lakini tunapongeza watendaji, tunampongeza mkurugenzi. Tunazo hoja 33 katika taarifa ile. Tulitoa maelekezo na Mheshimiwa mkuu wa mkoa amehitimisha. Tunapaswa kuzijibu ndani ya siku 90, katika maana kwamba tarehe 30 mwezi Septemba mwaka huu itakuwa ndio muda ambao watendaji wanapaswa kuzijibu zile hoja. Zipo hoja ambazo zinaweza kujibika, lakini ziko hoja ambazo zinahitaji vile vile swala la kibajeti. Mfano, tumejenga vituo vya afya. Kuna hoja inatutaka tukamilishe baadhi ya majengo. Sasa yale majengo ambayo ili yakamilishe, kwa mfano kituo cha Msamala kinahitaji kuwa na jengo la mochwari. Kwa hiyo kujibu kwa hoja kama ile lazima kutakuwa na budget implication. Kwa hiyo kipindi cha budget hiki manake watapanga budget kuhakikisha kwamba vile vitu ambavyo wameviainisha CAG vinapaswa kuwepo katika vile vituo vya afya, tunaviwekea budget kwenye mapato ya ndani na tunavikamilisha. Lakini hoja zingine ni za kiutendaji ambazo tumesema hizo zinahitaji tu maelezo na zikahakikiwe na zifungwe. Hoja zingine zitahitaji muda. Urejeshaji wa mikopo kwa vikundi, hatutarajii ndani ya miezi mitatu vikundi vyote vinaweza kurejesha mikopo. Kwa hiyo hiyo nayo itahitaji muda mrefu, lakini management imejipanga, imeunda timu katika kila kata kuhakikisha kwamba wanafuatilia vile vikundi ambavyo vilikuwa vimekopeshwa. Katika hesabu, jambo kubwa ni qualification. Taasisi inakaguliwa katika kila eneo. Kwa hiyo CAG akiridhika kwamba hiyo hati ni safi, lakini ikawa na hoja. Kwa hiyo ndio maana tunawapongeza wale watendaji ambao walisimamia ufungaji wa zile hesabu. Maana yake zimefungwa kutokana na taratibu, sheria, kanuni. Kuna swala la IPSAS, maana yake wamecomply na ile mifumo yote ambayo inatakiwa. Ndio maana tumeona ni wakati sasa watendaji hao tuwapongeze. Kusudi nini? Waendelee sasa, kama nilivyosema, sasa hivi tunaingia katika ufungaji mpya wa hesabu. Wafanye kazi hiyo, lakini tupunguze na vile vile hoja zile ambazo zimejitokeza katika zile hesabu zetu za mwaka ujao. Kwa kweli mimi kwa niaba ya waheshimiwa madiwani na madiwani watajivunia ni swala la nidhamu katika usimamizi wa ukusanyaji wa mapato, lakini na matumizi. Kutokana na usimamizi mzuri, impact inaonyesha kwenye kata zetu, kwenye mitaa. Ukienda leo kwenye shule zetu tumepunguza changamoto ya madawati. Ukienda kwenye shule zetu tumepunguza changamoto ya madarasa. Kwa hiyo usimamizi wa mapato mimi naweza kuiona kwamba hii kwangu ni credit. Kama nilivyosema, tulipokea halmashauri na kusanya bilioni 2.5. Leo tunaacha halmashauri itakuwa na uwezo wa kukusanya shilingi bilioni 9 mpaka bilioni 10. Hiyo ni achievement kubwa na kwa kweli na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa hili mimi najivunia na halmashauri inajivunia. Tunapongeza Mheshimiwa Rais, lakini tunapongeza waheshimiwa wabunge na waheshimiwa madiwani.